Oh, la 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 la. La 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 la. Kwa mengi yangu makosa niliyokufanyia, radhi zako nikikosa,
Nami inshallah tutachukua fursa kuwakaribisha wageni wetu
mimi nitaumia.
Sheikh Yusuf Abdu
Kwa mengi yangu makosa niliyokufanyia,
akifuatana na Abu Shuraim AQ, kama umesikia waiona.
radhi zako nikikosa, mama, mimi nitaumia. Maisha ya tabu na nyingi dharubu ukavumilia, wangu dhahabu mama mahabubu ulonilea. Oh, maisha ya tabu na nyingi dharubu ukavumilia, wangu dhahabu mama mahabubu ulonilea, mama mama mama. Nisamehe mama, nisamehe mama, leo najutia, mwanao nalia, forgive me mama. Nisamehe mama, nisamehe mama, leo najutia, mwanao nalia, forgive me mama. Nilipokuwa mdogo ulipata shida sana, ulinilea kwa dhati mama, wala hukujali hali, na usiku nikilia utambui shida yangu, wakesha ukifikiria, ah, ana nini mwanangu? Nikijichafua nguo ulifua, uchafu ulishika, hukuchukia, kijitapikia ukaridhia. Oh, nikijichafua nguo ulifua, uchafu ulishika, ah, hukuchukia, kijitapikia ukaridhia. Mama, mama, mama. Nisamehe mama, nisamehe mama, leo najutia, mwanao nalia, forgive me mama. Nisamehe mama, nisamehe mama, leo najutia, mwanao nalia, forgive me mama. Wewe ni fahari yangu, mwanao najivunia, uburudi moyo wangu mama, wewe kikufikiria, menipa mwema mkazo, Dini kunifundisha na bidii ulonazo mama, ili kunifurahisha. Metia mkazo wa kunisomesha, hayo si mchezo. Na shida zangu kikuelezea, wanitatulia. Oh, metia mkazo wa kunisomesha, hayo si mchezo. Oh, na shida zangu kikuelezea, wanitatulia. Mama, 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 nisamehe mama, nisamehe mama, leo najutia, mwanao nalia, forgive me mama. Nisamehe mama, nisamehe mama, leo najutia, mwanao nalia, forgive me mama. Mama, nipe radhi zako za akhira na dunia, kimaliza umri wako mama, radhi zako nalilia. Kwangu wewe ndiyo ngao ya peponi kuingia, mfano wako sioni mama, na dua na kuombea. Mikono itani dua na kuombea, peponi taingia. Uwe na nabia ukifurahia, ummi na kuombea. Oh, mikono itani dua na kuombea, peponi taingia. Ah, uwe na nabia ukifurahia, ummi na kuombea. Mama, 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 nisamehe mama, mama, nisamehe mama, leo najutia, mwanao nalia, forgive me mama, forgive me mama, nisamehe mama, nisamehe mama, leo najutia, mwanao nalia, forgive me mama.
Naam, kwa kweli sina maneno mengi, ilikuwa nataka kutoa shukurani pamoja na kuaga kwa sababu tuna mambo mengine mengi. Kwanza tunashukuru kuwa wamesikiliza mwito wetu na wakaweza kutupa idhini tuweze kuaga, lakini pia nimefurahi sana, natamani kama ningeweza kumaliza hafla. Ilikuwa nzuri sana na yale machache tuliyoyaona yametuchangamsha. Watoto wametusomea Qur'ani vizuri, ukiangalia upande wa makharij alhuruf mashallah, ukiangalia upande wa tajwid, ukiangalia ahkamul mudud, ukiangalia sauti nzuri mashallah, wametufurahisha. Mungu awajaze kheri na wawe ni dhukhur inshallah kwa wazazi wao. Na vile vile pia anashida ambao wametoa dada zangu hapa wawili, kwa kweli wametuliza, wametugusa nyoyo zetu kwa sababu leo hakuna atakayeelezwa kuhusu mama asitoe machozi yake. Yani, mama namna walivyotufanyia, walivyoteseka kwa ajili yetu, sisi hatuna la kuambia isipokuwa kuambia tusameheni tu kwa mapungufu yetu. Hakuna mtu ataweza kusema amemlipa mama yake.
So zaidi ni kusema tu hayawezi kutolewa maneno kama haya kisha yasiwaguse wenye imani zao. Wewe kama hukulia moyoni, hata kama machozi ya kutoka, hukulia moyoni kwa yale maneno, jichunguze kidogo, una ususuavu wa roho. Lakini kila aliyekuwa na imani yake, na sawa mama yako awe hai au amekufa, yale maneno yalikuwa lazima, kama hayakutoi machozi, lakini moyo ulie. Mungu awajaze kheri, na nimefurahi sana namna walivyoitoa ile nashid na ilivyorekodiwa. Karibu ni ruka na mimi niingie katikati pale niwasaidie. Almuhim, jazakumullah khair, na tuna zawadi ndogo ya walimu. Na kabla ya hapo nataka kuwahimiza wazazi wanaume na wanawake wote kwa jumla. Haya mambo mkiyaona hivi yamefanywa na hao walimu, kubwa wanaolitaka ni support yenu nyinyi wazazi. Kwa kweli mambo yetu sisi Waislamu saa nyingine tukiambiana ukweli ni ya kusikitisha. Mambo kama haya mazuri leo tutashikana kikweli tuweza kuyafanya zaidi ya haya, na maslaha mwisho wa kuisha ni ya watoto wetu. Lakini utapata mara nyingi sisi huwa ni wazito, lakini tutakuambia tunashukuru. Hata upande wa wanaume leo nimeona maajabu Madrasatul Anfal, wanaume wengi akhi, mashaallah. Manake siku zote mimi nimezoea huku hujaa, hapa huwa kuna watu wa kuhesabika, lakini leo naona. Kwa hivyo pia tuwapeni pongezi, manake hongera kwenu wazee, kina baba, mmejitahidi ijapo hamjawafikia kina mama, lakini tuwaweza kujitahidi zaidi. Kwa hiyo tuweni na wao kwa mali zetu na hali zetu, ili tuweze kuboresha masomo ya watoto wetu. Na tuko na zawadi ndogo kutoka kwa ofisi ya AQ with Youth. Treasurer wangu atawasaidia walimu inshallah. Si pesa nyingi, wallahi alazim, ni kusaidiana. Wacha niwaambie kitu cha ukweli, wacha niwaambie Waislamu, hatuwezi kuwalipa walimu. Ekeni kwenye akili zenu, kwa hisani zenu, msione yetu mwatoa fee, si mwafanya nini, twawalipa. Wallahi hamwezi. Wewe kama waweza ungekaa na mtoto wako asubuhi mpaka jioni ukamfundisha. Kwa hivyo hiki kitu tunachowapa na munaowapa nyinyi na wengine, twasema ni katika ile wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni. Lakini tusizungumze lugha ya kwamba twawalipa, hatuwezi. Atakayewalipa wao ni nani? Allah azza wa jal, kulingana na kazi kubwa wanaoifanya. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Ni 10,000 tu kidogo zatoka AQ basi walimu wapate soda basi. Kwa hiyo yoyote ambaye ataka kuchangia walimu, mlango uko wazi, mlango uko wazi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah wa khairan wa a'zam ajra. Ofisi yetu sisi ndogo ndogo sana AQ. Tena Sheikh Muhammad ananiambia, Sheikh, hakuna pesa, naambia zitoe kokote, at least hatuwezi kwenda hivi hivi. Kwa hivyo jamani, ikiwa kuchangia walimu ni moja katika kuwashajiisha kwa kazi kubwa wanaoifanya, na chetu sisi hakitakuwa ni chochote kwao kulingana na kazi wanaoifanya, na Mungu atawajaza kheri nyote. Jazakumullah khair, tuombeni radhi kuwa tutaondoka. Mungu awe nanyi inshallah, mmalize kwa salama. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.